Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema, Je, Mungu anaweza kukusahau? Ni swali ambalo ni gumu, lakini usipopata jibu lake maisha yako yanaweza kuwa magumu sana. Mungu akubariki sana unapoanza kusikiliza kipindi hichi. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu yuko pamoja nasi kujibu hili swali. Karibu sana Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko mezani lina kichwa kinachosema, Je, Mungu anaweza kukusahau wewe? Ni swali muhimu sana katika maisha yako, na ni swali ambalo linahitaji jibu la uhakika kutoka kwa Mungu mwenyewe. Je, Mungu anaweza kusahau wewe? Ni swali muhimu sana. Wako watu ambao wamekuwa wakimlilia Mungu kwa muda mrefu na wamepambana kutafuta majibu kutoka kwa Mungu, na wako ambao hawakupata majibu kutoka kwa Mungu, na ikawapelekea kuwa na maswali mengi kwenye akili zao. Na moja ya swali gumu ambalo wamekuwa wakijiuliza ni hili: je, Mungu amenisahau? Mungu amesahau watoto wangu? Mungu kwa nini ametuacha? Mbona Mungu ametuacha atukumbuki kabisa? Ni lini Bwana utakuja kwetu? Usitusahau. Ni maswali magumu sana. Sasa ili swali gumu tumuulize Mungu. Hivi Mungu unaweza ukamsahau mtu wako? Isaya 49 ule mstari wa 15 mpaka ule wa 16, Mungu anajipambanua, anajieleza mwenyewe. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Mungu asema, je, mama aweza kumsahau mwanaye anayenyonya, asimuonee huruma mtoto wa tumbo lake? Hata kama mama aweza kumsahau mwanawe, mimi kamwe sintakusahau. Nimekuchora katika viganja vyangu, kuta zako naziona daima mbele yangu. Kwa hiyo jibu la Mungu liko wazi kwamba Mungu hata kusahau kamwe. Na Mungu anaonyesha msisitizo kwamba kumbukumbu zako ziko kwenye viganja vyake. Kwa hiyo wewe uko moyoni mwa Mungu, habari zako ziko hapa kwenye kiganja cha mkono wa Mungu. Hawezi kukusahau. Mungu hawezi kukusahau. Hata kama ulimtafuta, Mungu hawezi kukusahau. Mungu hawezi kukusahau. Nikukumbushe tu kwamba marafiki zako wanaweza wakakusahau. Bosi wako kazini anaweza kukusahau. Ndugu zako wanaweza kukusahau. Lakini Mungu kamwe hawezi kukusahau. Sasa ni kwa nini unawaza kwamba Mungu amekusahau? Ziko sababu. Na kwa utafiti ambao Mungu amenisaidia, ziko sababu kama nne ambazo zinapelekea mtu kuwaza kwamba Mungu amemsahau au Mungu amekusahau. Hizi sababu ni muhimu sana kuzielewa, wewe ambao unapita kwenye hizo hali, kwa sababu ukizijua zitakusaidia sana ili Mungu kile alichokusudia kukifanya kwenye maisha yako akifanye. Kwa sababu lazima mawazo yako yafanane na mawazo ya Mungu, ili kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako kiwe halisi kwenye maisha yako. Kwa sababu ya kwanza ni hii: inawezekana wakati wako wa kupewa hicho unachokitaka mbele za Mungu haujafika. Inawezekana kabisa hicho unachomlilia Mungu ambacho ulitarajia ukipate kwa wakati huu, muda wake bado. Tuangalie kile kitabu cha Mwanzo 18 ule mstari wa 13 mpaka 14. Tunaiangalia familia ya Ibrahim na mkewe Sarai. Biblia inasema hivi: ndipo Bwana akamwambia Abrahamu, kwa nini Sara amecheka na kusema, kweli nitazaa mtoto nami sasa ni mzee? Je, kuna jambo lolote gumu lisilowezekana kwa Bwana? Nitakurudia mwakani majira kama haya, naye Sara atakuwa na mwana. Abrahamu na Sara mkewe, muda wao wa kupata mtoto ulikuwa bado. Kumbuka wakati Mungu anazungumza na hii familia ya Ibrahim na Sara, wakati huo Ibrahim alikuwa na miaka 100 na Sara alikuwa na miaka 90. Kwa hiyo Sara alikwisha funga ule uwezo wa kupata mimba kwa desturi ya wanawake. Kwa hiyo katika akili ya kibinadamu uwezekano wa kupata mtoto ulikuwa haupo kabisa. Lakini kwa Mungu wakati ulikuwa bado. Wakati ulikuwa bado. Kwa hiyo Sara pamoja na mumewe Ibrahim wangeweza kabisa kusema Mungu ametusahau, Mungu ametuacha, Mungu hasikilizi maombi yetu kwa kuwa ametusahau. Mungu hawezi kukusahau wewe. Ndio kitu alichokuwa anamwambia Ibrahim. Mungu akamwambia Ibrahim, kwa sababu Ibrahim sasa alikuwa anaangalia zile hali zao. Ana miaka 100, mkewe ana miaka 90. Mungu anamwambia, je, kuna neno gumu lisilowezekana kwa Bwana? Kuna neno gumu lisilowezekana kwa Bwana? Kwa hiyo hata wewe kwenye maisha yako, kama unapita katika hii hali na wakati wa Bwana haujafika, usiogope wala usije ukasema moyoni mwako, Mungu amekusahau. Mungu hawezi kukusahau. Endelea kumwamini Mungu katika maisha yako. Sababu ya pili ambayo inawezekana kabisa ikapelekea kudhani ya kwamba Mungu amekusahau kwenye maisha yako ni hii: kukataa maarifa ya Mungu kwenye maisha yako. Kukataa maarifa ya Mungu kwenye maisha yako.
Ukisoma kile kitabu cha Hosea ule mlango wa 4 na mstari wa 6, Biblia inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Ukisoma vizuri kwa msaada wa Roho Mtakatifu, utayaona maneno mazito ambayo Mungu anasema na maisha yako, kwamba unapokataa maarifa ya Mungu ni sawa na kumpa shetani nafasi kwenye maisha yako. Mungu naye atawasahau watoto wako. Sasa Mungu anapowasahau watoto wako, maana yake wewe mwenyewe umempa shetani nafasi juu ya watoto wako. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako maarifa ya Mungu yapo na Mungu anayaleta kwenye maisha yako. Sasa wewe unapoyakataa yale maarifa, manake umemkataa Mungu kwenye maisha yako. Sasa unapomkataa Mungu kwenye maisha yako, wewe umempa nafasi shetani. Kwa hiyo wakati shetani anaingia kazini, ni rahisi sana kwa wewe kusema Mungu amenisahau. Kumbe wewe umeyakataa maarifa ya Mungu kwenye maisha yako. Soma kile kitabu cha Yohana 10 ule mstari wa 10, Biblia inasema mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na tele. Kwa hiyo unapokataa maarifa ya Mungu na shetani akapata nafasi kwenye maisha ya mtu, ujue kazi yake ni kuiba, ni kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo anaweza akachinja maisha yako, kwa maana anaweza akaiba ufahamu wako au akapelekea vifo kwenye nyumba yako kabisa, au akaleta uharibifu. Inaweza kuwa ni gari, inaweza kuwa ni afya yako, inaweza kuwa ni biashara, kwa sababu wewe uliyakataa maarifa ya Mungu. Kwa hiyo uponyaji kwenye maisha yako, kama uliyakataa maarifa ya Mungu kwenye maisha yako na ukaanza kupata misukosuko mingi kwenye maisha yako, ukafikiri Mungu amekusahau, Mungu hajakusahau, ila wewe umemkataa yeye. Kwa hiyo uponyaji wake ni wewe kukubali maarifa ya Mungu. Ukishakubali maarifa ya Mungu, manake wewe umepona na utaendelea kumwona Mungu katika maisha yako. Usisahau, Mungu hawezi kukusahau kamwe. Sababu ya tatu ambayo inapelekea watu kufikiri kwamba Mungu amewasahau kwenye maisha yao ni hii: kutokuwa tayari wakati wa kufanikiwa kwako. Kutokuwa tayari wakati wa kufanikiwa kwako. Fursa za kufanikiwa kwako utazipata tu pale utakapokuwa tayari. Mungu siku zote huandaa watu wake leo kwa ajili ya fursa zinazokuja kesho. Mungu hufanya maandalizi ya mtu leo kwa ajili ya fursa ambazo ameshaziweka tayari kwa maisha yako, anakuandaa leo. Hivyo usipokubali kuandaliwa leo, uwe na uhakika kesho itakapofika utapishana na fursa. Yale mambo mema ambayo Mungu amekuandalia kwenye maisha yako utapishana nayo. Kwa nini? Kwa sababu Haujawa tayari kuyapokea. Wapo watu walipewa nafasi ya kwenda shule, maanake kwamba Mungu alishawaandalia kitu cha kuwafanikisha kwenye maisha yao ambacho kinatokana na wao kupitia hiyo shule, lakini wakakataa. Lakini wako ambao walikubali wakachezea hizo nafasi za shule, hawakusoma kama ilivyotakiwa, kwa hiyo akapoteza hizo nafasi. Lakini wako ambao walipewa mitaji ya biashara, wakaiangalia wakaiona ni midogo, wakaidharau, hawakuitunza. Lakini wanasahau kwamba Mungu huanza na kidogo, lakini hicho kidogo Mungu ukipanua kinakuwa kitu kikubwa. Wakadharau. Kwa hiyo wakaharibu kesho yao wakiwa leo. Kwa yale maandalizi waliyadharau. Kwa hiyo inapofika kesho ni rahisi sana kusema Mungu amenisahau. Mungu hajakusahau, ila ulipewa nafasi ukaidharau, ukafikiri mtu ndo amekupa, kumbe Mungu hutumia watu kukupa wewe. Soma kile kitabu cha Luka 19 ule mstari wa 41 mpaka 44. Biblia inasema hivi: alipofika karibu, huyu ni Yesu, alipofika karibu aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja, adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kitu ambacho Yesu alikuwa na kinamuumiza ni kwamba hao watu ulipofika wakati wa kuandaliwa hawakupokea yale maandalizi. Sasa umefika wakati wao kufanikiwa. Sasa anakuta hao watu hawako tayari kupokea vile vitu ambavyo Mungu amekusudia kwenye maisha yao. Kitu hicho kilimuumiza sana Yesu. Ndiposa asema alipofika karibu aliuona mji akaulilia. Kilichokuwa kinamliza Yesu ni hichi: siku zote unapokuwa hauko tayari kupokea kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako cha kukufanikisha, ujue kitakachotokea ni maangamizi. Unaangamia wewe pamoja na uzao wako. Ndio kitu kigumu kilichokuwa kinamliza Yesu. Siku zote kwenye maisha yako, kipindi cha maandalizi ni kipindi muhimu sana, hasa ukiona mbele. Kwa hiyo Mungu kamwe hawezi kukusahau. Ukiona unaona kama umesahaulika, ujue kuna kipindi Mungu alikuandaa kwa ajili ya mazingira unayoona sasa, ili Mungu akufanikishe, lakini haukuwa tayari kupokea kile ulichoandaliwa. Kwa hiyo wakati wa kufanikiwa kwako unapofika, wewe haukuwa tayari. Uponyaji, kama wewe unahusika katika ile eneo, ni kukubali kwamba ulimkosea Mungu. Kwa hiyo omba msamaha mbele za Mungu, alafu mwambie Mungu, nipe nafasi nyingine kwa kuwa nimekuelewa. Na Mungu atakufanikisha. Lakini kumbuka, Mungu hawezi kukusahau. Jambo la nne au sababu ya nne ambayo inapelekea mtu kudhani kwamba Mungu amemsahau ni hii: kuacha kumwangalia Mungu na kuangalia watu. Unapoacha kumwangalia Mungu kwenye maisha yako, lazima utasema Mungu amekusahau. Siku zote kwenye maisha yako usijilinganishe na watu, mwangalie Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 17 ule mstari wa 5 na wa 7, Yeremia 17:5-7 inasema hivi: Bwana akasema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Sasa hapa msisitizo wa Mungu ni kwamba tumaini lako wewe umeweka wapi? Siku zote tumaini lako likuwa kwa ndugu, tumaini lako likuwa kwa mtu fulani, ujue wewe unatembea na laana. Kwa hiyo hao watu Mungu atawazuia wasifanyike msaada kwenye maisha yako. Sasa wanapozuiliwa, kwa sababu Biblia inasema kwamba umelaaniwa, kwa hiyo Mungu atawazuia. Sasa na Mungu anapowazuia anasema maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona atakapotokea mema. Maanake fursa zikitokea kwenye maisha yako hautaziona, kwa sababu tumaini lako uliweka kwa mtu. Wako ambao tumaini lao wameweka kwa wazazi wao, wako ambao tumaini lao wameweka kwa viongozi wao. Usiweke tumaini kwa mtu, weka tumaini kwa Mungu. Ukishaweka tumaini kwa Mungu, mema yakija utayaona, utakuwa na mafanikio. Mwisho, kumbuka Zaburi ile 34 na ule mstari wa 19 inasema hivi: mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kwa hiyo haijalishi kwamba unapita kwenye mambo magumu namna gani, kumbuka Mungu hajakusahau. Na kila mateso ambayo unayapata kwenye maisha yako ambayo yanatambulika na Mungu na yametokana na Mungu mwenyewe, uwe na uhakika Mungu yote atayaponya. Mungu anakupenda. Wewe ni mtu wa thamani sana machoni pa Mungu. Usijiangalie jinsi ulivyo. Mungu anacho kitu kikubwa kwa maisha yako. Jitambue hivyo. Usiangalie mazingira au watu wanasema nini juu yako. Mungu anakupenda, na ndio maana amekuandika kwenye kiganja cha mkono wake. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Mungu akuzidishe, akupe hekima na maarifa kwenye maisha yako, asikupungukie. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.